Zaidi ya wakazi 1200 wa kijiji cha Jenjeluse wilayani Chemba mkoani Dodoma wana upungufu mkubwa wa shule za awali na msingi, hali ambayo imefanya wanafunzi wanaosoma elimu ya awali na msingi kutegemea shule moja tu ya msingi yenye vyumba vinne vya madarasa huku ikiwa haina madawati. Tuungane na mwandishi wetu Elisha Elia kwa taarifa kamili.
Tutajifunza kuandika, lakini leo mtaandika wenyewe bila kuangalizia ubaoni, kwa maana somo husika litakuwa imla.
Kijiji cha Jenjeluse kilicho katika wilaya ya Chemba mkoani Dodoma kina wakazi zaidi ya 1000 na wakazi hawa wanahudumiwa na shule ya msingi Jenjeluse. Shule hii mbali na changamoto nyingine zote, lakini ina mahitaji ya madarasa kuanzia darasa la awali, darasa la kwanza na la pili, kwani madarasa haya yalizuliwa tangu mwaka 2012 na hata sasa watoto wanaketi chini. Je, mwalimu mkuu wa shule hii anatuelezaje kuhusu hali halisi ya ufundishaji kwa watoto hawa?
Hata hiyo imla niliyoiandaa waandike inashindikana kabisa. Wengine kama unavyoona wamesimama tu wananiangalia, jua ni kali, hawaoni vizuri. Wengine wanajitahidi wanaandika, lakini hali ni ngumu sana. Kwa kweli ile stadi kabisa ya kujifunza kuandika, kwa mfano ili somo la imla, mtoto anatakiwa aombe herufi vizuri, aandike kitu kinachoeleweka. Ni kama ni hilo neno kalamu kama nilivyosema, basi lisomeke vizuri hata kwa mwingine aweze kulisoma.
Akielezea hali ya elimu wilayani mwake, mkuu wa wilaya ya Chemba Ramadhani Maneno amesema licha ya kukabiliwa na changamoto nyingi, lakini wanatarajia ifikapo mwisho wa mwezi huu suala la upungufu wa madawati litakuwa limemalizika.
Lakini faraja ambayo niliokuwa nayo, nataka ifikapo tarehe 30 au tarehe 29 mwezi huu, nataka nimwalike Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atembelee wilaya hii ya Chemba, lakini ziara hiyo nataka maalum au mahususi kwa ajili ya kuja kukagua kazi ninayoifanya ya madawati, ili kama kuna mapungufu katika kipindi hiki basi aniambie yale mapungufu niweze kuyarekebisha ndani ya mwezi mmoja, ili ifikapo tarehe 30 Juni niende sambamba na kauli ya Mheshimiwa Rais aliyotuagiza ifikapo tarehe 30 Juni ahakikishe wilaya au kila mahali wahakikishe wamekamilisha madawati.
Changamoto nyingine niliyokutana nayo kwenye shule ya msingi Jenjeluse hapa wilayani Chemba ni kwa wanafunzi wa shule hii kudondoka bila kufahamika tatizo ni nini. Hili linanikutanisha na afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Jenjeluse, Amina Mwarabu. Yeye anatuelezaje na wamefanya nini kukabiliana na tatizo hili?
Tatizo limejitokeza zaidi ya miezi miwili, watoto wanaanguka na utoro umezidi kwa ajili jamii ina hofu watoto wao kuanguka. Vile vile hatua tuliochukua kama jamii na viongozi, tumeita viongozi wa dini kuja kuomba dua na sasa hivi limepungua pungua. Lakini limefikia hata walimu wangu walikuwa naomba barua za kuhama. Kwa hiyo lazima nilielezee ili tu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie liweze kufanyaje kuisha.
Shule hii ya Jenjeluse ilianzishwa mnamo mwaka 1976 ikiwa zaidi ya kilomita 200 kutoka katikati ya mkoa wa Dodoma. Kilio chao kikubwa ni nyumba za walimu, matundu ya vyoo, madarasa, madawati na hata ikama ya walimu. Kutoka hapa Jenjeluse wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Elisha Elia wa TBC.